Hongereni sana. Hongereni sana.
Tobi, unatoka?
Huu ni mwendelezo wetu wa siku zote. Nafikiri malengo makubwa ya klabu ni hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo niseme kwamba tunawashukuru sana sana na sana, lakini pia tunaomba mjitokeze katika michezo yetu ambayo inafuata. Lakini kubwa zaidi nitoe shukrani kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuwezesha fungu hili la magoli. Kwa hiyo tunamshukuru sana na aendelee kusupport michezo, lakini aendelee kusupport pia timu zote. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Asante Mheshimiwa Waziri, mimi nimejitwisha kapu la magoli leo. Simba wamefanya kweli. Tunadhibiti maneno kwa sababu tuko kwenye maombolezo. Sasa nimkaribishe mwenyekiti wa Simba. Karibu, naomba usogee hapo.
Simba! Simba! Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza ahadi yake. Tunawashukuru wana Simba wote, wachezaji mmefanya kazi kubwa, mengine tutazungumza hapa, si wakati wake kwa sababu tuko kwenye maombolezo. Asanteni sana.
Asante. Wana Simba wanataka kumsikiza try again. Usijifiche bwana. Usijifiche.
Simba! Moja. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa niaba ya bodi ya klabu ya Simba, sisi tuna furaha na tunamshukuru sana. Tunashukuru sana wachezaji wetu, lakini pia tunamshukuru sana mama kwa kutoa mzigo huu mkubwa. Lakini pia tunachukua fursa hii kutoa pole kwa familia ya marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Sisi kama Simba Sports Club tuko pamoja katika msiba huu mkubwa, lakini pia furaha hii ya leo sisi tunachukulia kwamba ni sehemu ya kisasi, na kwamba wakati mwingine walimu hao wanapokuja katika nchi yetu wasikaririshwe maneno. Kwa hiyo nafikiri tumelipwa kisasi ya tatu, na zile nyingine tatu tumempa, na zile tano tumemwongezea na moja ya sita akasimulie kwao. Asante sana.
Asanteni sana. Sasa ndugu zangu, hii ndio Tanzania ya Samia Suluhu Hassan. Mwaka huu historia nyingine. Yanga, Simba wote wanaingia robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini burudani kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya Mheshimiwa Waziri wetu zinaendelea. Tarehe 8 tunawapokea vijana wetu Ramadhan Brothers ambao wameshinda katika mashindano makubwa. Tarehe 8. Tarehe 8 mwezi huu wa pili, mwezi wa tatu tunawapokea. Naomba tujitokeze tuwashangilie, wametupa heshima kubwa duniani kote, na kwenye soka tutafanya hivyo hivyo. Tunaanza heshima Afrika, tutakuja heshima duniani. This is
Thank you.